Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu moto moto, vitu hot cake. Like the video, share the video, subscribe the channel. Hapa tu ndio utapata kitu ya ukweli. Hapa tu tutaombea ukweli pako nichukia. Hapa tu ndio tutasema ukweli pako nisengenye. Hapa tu tutasema ukweli pako unsubscribe the channel. Hapa tu ndio tutakwambia ukweli pako aanze kunisengenya. Hapa tu ndio tutaongea ukweli pako aanze kunitukana. Hapa tu ndio tutaongea ukweli pako aanze kukasirika. Ni hapa tu. So kitu nataka kuwaletea ni hapa. Nataka usikie mkubwa moja hapo kutoka Kisii bila alikuwa anapea warning Osoro. Alafu usikie bila Wajaka wamenyamaza kitu natendeka.
And also, I'm inviting you to Kisii. Come again and repeat what you did. If you think you know much about violence, you please, you are welcome, come again. Thank you very much. We want to stop there.
Angalia bae NSYS bila nafanya vijana Wajaluo kunywa nyonge sana. Au NSF wanafanya hivi. Haya. Sasa angalia hii. Jamaa ametolewa kwa nyumba yake anawekwa nje na nyoroshwa. Leaders ya Wajaluo wote wamenyamaza. Ikiwa ni polisi Wajaluo wamenyamaza. Ikiwa ni jeshi wa polisi wamenyamaza. Ikiwa ni jeshi ya army wamenyamaza. Waongee juu ya hii. Viongozi zote wamenyamaza, governor, MCA wote, MP wamenyamaza kwa hii kitu. Ingekuwa hii inafanyika Mount Kenya, wangeongea juu ya hii. Ingekuwa hii inafanyika na Rift Valley, wangeongea juu ya hii viongozi hao. Wangesema kama polisi utaendelea hivi, sisi pia tutapea vijana wetu silaha wang'ang'ane na nyinyi. Cheki bila unyenyosha mtu kwake. Alafu viongozi wote Wajaka ni coward, wamenyamaza.